DNA imerudi positive kwamba mtoto ni wa kwangu. Baada ya matokeo kutoka sasa nikayakubali, nikaandaa utaratibu wa kumsetiri mtoto. Fuvu la kichwa alikuwepo, miguu, nyayo za miguu hakuna, viganja niliona kama viwili vitatu, vidole kama viwili vitatu, na mwili wenyewe ulikuwa ueleweki kwa sababu ulishaharibika muda mrefu sana. Kwa hiyo sikuweza kutambua hata mimi mwenyewe. Kama sio DNA nisingekubali kabisa, ungekuwa ni mwili wa mtoto wangu. Huyu mtu ameuawa akaenda katupwa kule. Kwa hivyo nawaomba sana jeshi la polisi liwe na ukaribu wa kufanya hili jambo kwa wepesi zaidi, ili mwisho wa siku haki itendeke.
Hatujaweza kumshuhudia mjomba amefika hapa.
Hilo sijajua ni sababu zake binafsi yeye, kwa sababu awali nilikuwa nimeshasema asije kuzika mtoto wangu, lakini baadaye nilikuja nikapiga simu baada ya kushauriwa zaidi, nikapiga simu kwa mwenyekiti wa ule mtaa, nikamwambia mimi nimerudisha roho yangu safi, naendelea kumuomba Mungu. Wakiona kuna umuhimu wa kuja kumzika mtoto, mjomba wao waje kumzika tu. Mimi sina sababu nao kabisa.
Hawajafika hapa familia yake.
Kwa kweli sijawaona.
Hichi kifo ni kifo cha mashaka, na hatuwezi kusema kwa kupepesa macho. Msiba huu ni msiba wa mashaka. Huyu mtu tumemkuta akiwa amefariki more than one month, mwezi mmoja, akiwa kwenye mashamba ya TPC. Ni lazima yuko mtu ambaye aidha alishiriki, aliona au alijaribu. Ni lazima tupate ukweli kupitia jeshi la polisi, sababu tukisema maneno marahisi sana hatuwezi. Huyu ni mwanadamu ambaye ukiangalia umbali anapokaa na tulipomkuta akiwa ametafunwa na mbwa sehemu mbalimbali, akiwa amegaragazwa, kitu ambacho sisi kama wanadamu, kasema mchungaji hapa, ni lazima tutajibu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, mimi kama Jumaraibu nasema tutaendelea kupambana usiku na mchana. Niwaambie leo mchungaji, mimi sina hela nyingi sana, lakini nasema mbele ya madhabahu hii, yule ambaye yoyote anajua taarifa yoyote, mimi nitatoa shilingi milioni 2 cash kwa sababu ya kumsaidia huyo mtu tupate taarifa za huyo mama. Na niwaambie, mtafikiri mmemkomesha huyu, mtafikiri mkomesha baba yake. Nikwambia walioshiriki hili, umejikomesha mwenyewe, na huyu amerudi kwa sehemu salama kwa Mwenyezi Mungu mkuu, na ataishi maisha ya milele. Tuseme amen.
Hatujawahi kuona kitu kama hiki tangu nizaliwe, hata kusimuliwa na mababu zetu hatujawahi. Kwa hiyo sisi kama baba, ndugu, tuna masikitiko makubwa, ila tunachoiomba serikali, tunaomba ina mkono mrefu. Najua waliofanya hiki kitendo wapo na watajitokeza tu, kwa sababu hawa watu sio wanyama waliompeleka kule shambani kwenye miwa, ni binadamu. Naiomba jeshi la polisi lilivyoonyesha ushirikiano mpaka mwili ukapatikana, tunaomba na sisi lituonyeshe ushirikiano ili tuweze kugundua uhalisia wa mtoto wetu, kilichomsibu mpaka akapelekwa kule ni nini.